Takwa la China kwa Marekani la kusitisha kuiuzia silaha Taiwan. Licha ya kuwa China imeitaka Marekani mara kadhaa iache kuiuzia silaha na zana za kijeshi Taiwan, lakini Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza kwa ujeuri kabisa kwamba itaipatia Taiwan silaha mpya. Pentagon imetangaza kuwa serikali ya Marekani imeidhinisha uuzaji wa mifumo ya utafutaji na ufuatiliaji kwa ajili ya ndege za kijeshi za F-16 pamoja na vifaa vingine vya kijeshi kwa Taiwan. Hii ina maana kwamba serikali ya Marekani inafuata sera ya kuendeleza ushirikiano wa kijeshi na Taiwan ili kuishinikiza zaidi China, kwa kuzingatia kwamba Taiwan haina ubavu wa kukabiliana kijeshi na China. Swali muhimu linalojitokeza ni kuwa nini malengo ya mkataba wa silaha kati ya Taiwan na Marekani? Weledi wa masuala ya kisiasa wanaashiria mambo kadhaa kuhusiana na malengo ya Marekani. Kwanza, Marekani inaiona Taiwan kama soko la silaha lenye faida lukuki. Pili, Marekani inaifanya Taiwan kama uwenzo wake wa mashinikizo dhidi ya China. Nukta ya tatu ni kuwa Marekani inafuatilia kuchochea ushindani wa silaha katika lango bahari la Taiwan na Asia ya Mashariki. Li Shungzang, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na hili kwamba Marekani inadhani kwamba kuipatia Taiwan sambamba na kuishinikiza China itaweza kuitishwa Beijing matakwa yake. Hii ni katika hali ambayo serikali ya Marekani inafahamu vyema mstari mwekundu wa China katika masuala ya ardhi na mamlaka kujitawala Taiwan, na imesisitiza hilo mara chungu nzima. Hata hivyo, pamoja na kuiuzia Taiwan zana za hali ya juu za kijeshi, Washington imeongeza pia uungwaji mkono wake kwa wanaharakati wa kuipigania kujitenga wa eneo hilo, jambo ambalo limekabiliwa na upinzani na maandamano ya kulalamikia hilo. Taiwan nayo kwa upande wake, kwa kununua silaha na zana za kijeshi, inafuatilia malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kuiridhisha Marekani ili iendelee kuiunga mkono mkabala wa China, kwani kununua silaha za gharama kubwa kutoka Marekani kimsingi ni kuwaridhisha wamiliki wa makampuni ya uundaji na uzalishaji silaha nchini Marekani. Sambamba na kununua silaha, Taiwan inatumia gharama kubwa kukarabati na kuhifadhi silaha hizo. Lengo la pili la kisiwa la Taiwan la kununua silaha ni kutanua misuli mbele ya China, huku lengo la tatu likiwa ni kuwa kwa kununua silaha Taiwan inataka kuonyesha kuwa China ni tishio, na kwa hatua hiyo inakusudia kujionyesha mbele ya macho ya ulimwengu kwamba inadhulumiwa. Kwa muktadha huo na kwa mujibu wa tangazo la Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kifurushi kipya cha silaha kinachopatiwa Taiwan kina thamani ya dola milioni 500. Imedaiwa katika taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani kwamba uuzaji wa zana hizo hautabadilisha mlingano wa kijeshi kwenye eneo la Asia Mashariki na kwamba ni shehena mpya ya silaha inayosaidia tu maslahi ya kitaifa, kiuchumi na kiusalama ya Marekani, kwani kusaidia kiuchumi na kiusalama ya Marekani kwa kusaidia kuboresha vikosi vya kijeshi na kudumisha uwezo wa ulinzi wa Taiwan. Hata hivyo, hii kwamba Taiwan itaweza vipi kusaidia kudhamini usalama wa Marekani dhidi ya uwezekano wa mashambulio ya Uchina na Russia na hata Korea Kaskazini ni jambo linalotia shaka madai yote yaliyotolewa na Marekani kuhusu uuzaji wa silaha kwa Taiwan. Pamoja na hayo, Henry Kissinger, mchambuzi mwandamizi wa kisiasa wa Marekani, ameonya mara kadhaa Washington kuhusu madhara ya kuvuka mstari mwekundu wa China, hasa kwa kuzingatia kwamba China haiko tayari kulegeza kamba kuhusiana na Taiwan, na majibu ya Beijing kwa chokochoko za Washington yanaweza kuwa na matokeo yasiyoweza kufidika. Hata hivyo, Pentagon imesisitiza kwamba mauzo ya silaha yataboresha uwezo wa Taiwan kukabiliana na vitisho vya sasa na vya siku zijazo kwa kusaidia kuboresha uwezo wa Taiwan wa kulinda anga yake na kuhakikisha usalama wa kikanda. Hii ni katika hali ambayo uwezo wa kijeshi wa Taiwan utakavyoongezeka kwa kiwango chochote kile haitakuwa na ubavu wa kukabiliana na nguvu za kijeshi za China, na wakati huo huo ni jambo lililo mbali kwa Marekani kuingia vitani na kuihami Taiwan endapo kutaibuka vita baina ya pande mbili. China inakichukulia kisiwa cha Taiwan kuwa sehemu ya ardhi yake na inaziona safari za maafisa wa Taiwan nchini Marekani au kuwepo kwa maafisa wa nchi za magharibi katika kisiwa hicho kuwa ni ukiukwaji wa kanuni ya China moja. Kwa hivyo, Beijing tayari imesisitiza kwamba ikiwa italazimu itatumia vikosi vya kijeshi kukiunganisha kisiwa hiki, ujumbe ambao unaweza kuwa kizuizi dhidi ya ushirika wowote wa Marekani katika uwezekano wa vita katika lango bahari la Taiwan. Serikali ya Beijing imekuwa ikisisitiza kuwa Taiwan ni sehemu ya ardhi kuu ya China na kwamba chaguo la kutumia nguvu za kijeshi ili kushika hatamu za udhibiti wa kisiwa hicho bado lipo mezani. Niachane sasa na masuala hayo ya China. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva Amerudia tena wito wake wa kufanyiwa mageuzi Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Lula da Silva ametoa wito huo katika mkutano na waandishi wa habari huko Luanda, mji mkuu wa Angola, ambapo mbali na kutaka yafanyike mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, amebainisha kwamba badala ya kuwa mdhamini wa usalama, amani na utulivu, Baraza la Usalama linaeneza vita duniani. Rais wa Brazil amesema Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lazima liendane na hali halisi ya hivi sasa duniani na kubainisha kuwa taasisi hiyo ya kimataifa imedhoofika na muundo wa sasa wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa haukidhi tena malengo yaliyoundwa. Kwa mujibu wa Lula da Silva, katika mwaka 2023 Umoja wa Mataifa umejiweka mbali sana na itibari iliyokuwa nayo mwaka 1945. Rais wa Brazil alikamilisha safari yake siku mbili nchini Angola siku ya Jumapili na ameendelea na ziara yake barani Afrika kwa kuitembelea nchi ya Sao Tome and Principe ambako atahudhuria pia mkutano wa 14 wa viongozi wa jumuiya ya nchi zinazozungumza Kireno. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Waislamu wameendelea kuandamana Uholanzi kulaani kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu. Waislamu nchini Uholanzi wamefanya maandamano makubwa kulaani vitendo vya mara kwa mara vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Uswidi na Denmark. Waandamanaji hao walikusanyika katika barabara kuu ya The Hague Jumamosi kuelezea sera zao kuhusu vitendo vya mara kwa mara vya kuvunja heshima Qur'an tukufu katika nchi za Nordic. Waandamanaji hao, miongoni mwao wakiwamo Waislamu wa Uholanzi, Afghanistan, Iraq, Pakistan, Uturuki na Iran, walikusanyika mbele ya ubalozi wa Uswidi mjini The Hague huku wakiwa wameshikilia nakala za Qur'an tukufu mkononi mwao. Vilevile walikuwa wameshika alama zinazosomeka "Qur'an inatupatia nuru ya kutuongoza, moto hauwezi kuchoma jua." Waandamanaji hao walishutumu serikali za Uswidi na Denmark kwa kuruhusu vitendo hivyo vya chuki dhidi ya Waislamu, huku akipaza sauti na kusema, "Acheni kuchoma kitabu chetu na vitabu vitakatifu, na aibu kwa serikali ya Denmark na Uswidi." Pia walisoma aya za Qur'an tukufu wakati wa maandamano yao katika mji huo wa magharibi wa Uholanzi. Mwishoni mwa maandamano yao, waandamanaji waliitaka serikali ya Uholanzi kuwasilisha muswada unaosisitiza ulinzi wa imani na kuhakikisha kuwepo kwa amani makundi ya kidini na yasiyo ya kidini na watu binafsi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.